Mzuri wa Esther, na nimekutana na mwenyekiti wa kamati katika siku hii ya leo. Nikikutana na mwenyekiti wa kamati tunajua hapa sherehe imekamilika. Habari yako?
Salama bwana, habari yako?
Kwema mzangu.
Kwema kwema.
Hivi tuambie katika usiku wa leo kwanza hasa umetuandalia nini? Watu wategemee nini?
Kwa kweli leo ni siku nzuri ya binti yetu Esther. Ni usiku wa Esther. Tumeandaa chakula kizuri, vinywaji vya kutosha, tuna watu watacheza mziki, lakini pia tuna MC mzuri zaidi.
Hapo hapo kwanza kwa MC hapo. Hivi kwa ajili gani tukamchagua Cheni?
Tumemchagua Dr. Cheni kwa sababu moja ni the best MC kwa sababu ana uzoefu wa kutosha, lakini pia anajua anafanya sherehe na kuwa nzuri zaidi, anajua kusherehesha. Kwa hiyo tukaona kama tukakaa tukaona tumtumie Dr. Cheni.
Samo kuna ugumu wote ambao labda tuliupitia wakati.
Yeah, of course kalenda yake imejaa sana. Ni mtu ambaye hii sherehe tuliamua kuipeka mbele ili kuweza kumpata Dr. Cheni ili aweze kusimamia sherehe yetu hii.
Bwana, watu wanapeleka mbele shughuli kwa ajili ya Dr.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Cheni bwana. Samo, turudi sasa kwenye maandalizi ya sherehe yetu ya siku hii ya leo. Tuseme labda kwenye uchangaji, maana uchangaji unawezekana kidogo kupigana sana, ilikuwaje?
Yeah, bana tumepambana lakini tunashukuru Mungu tumekuwa na influence ya kutafuta michango. Tumepata hela nzuri, tumepata mchango nzuri, tuna bajeti nzuri ambayo tumeweza kucover almost kila kitu.
Budget ni kama bei gani?
Mungu ametusaidia tumepata kama milioni 40.
Milioni 40 imekamilisha sherehe nzima.
Yeah.
Ukaribu na Esther kwako upoje tuseme?
Esther mimi ni binti yangu, mimi babake mdogo.
Baba yake mdogo.
Yeah.
For the first time labda nakutambulisha mkwe bwana, huyu ndo mkwe anataka aende kunioa. Ukamwambiaje ama ukamshauri nini?
Of course nilifurahi kwamba binti yangu kupata mume, lakini mimi nikamwambia kwamba azingatie moyo wake unasemaje, kwa sababu ndio kwanza ameanza safari ya ndoa. Safari ya ndoa ni ndefu, kwa hiyo nikamwambia aolewe na mtu ambaye anampenda. Anampenda na yeye na yule kwa maana wanapendana. Hivyo nilimwambia, yeah.
Inawezekana ukawa baba, ukawa na binti ama kijana, alafu labda amekuletea kama hivyo kijana wake mwenzake ambaye anampenda, lakini wewe ukasema ah, huyu bwana kuna yule ambaye unamuona kabisa huyu ni sahihi kwa mwanangu. Unaweza ukamshauri kumwambia huyu ni sahihi ama bwana kwa sababu umempenda huyu na kuacha naye.
Hapana, siwezi kuingilia mapenzi yao kwa sababu ndoa ni watu wawili, lakini mimi nitampatia baadhi ya principles ambazo anatakiwa atembee nazo katika
Tupe hizo principles za ndoa sasa.
Hapana, principles hizo ndo hizo hizo nilizokuambia ni kwamba mmoja lazima asikize moyo wake, asiingie kwenye mahusiano ya ndoa kwa sababu tu ya labda marafiki, kwa sababu ama ya huruma, maana kuna ile huruma ya maisha, labda huyu ana maisha na nini.
Labda maisha kidogo naona huyu.
No, wewe angalia moyo wako unataka wapi. Kama ni kupambana, mtaanzia from the scratch huku, mtapambana, mtatoboa.
Tumalize kwa neno lako la kumbariki Esther, neno lako la kumtakia heri.
Ya, namtakia heri na baraka kubwa katika safari yake aliyoanza, akawe tu akamlee mume wake vizuri, na namtakia kila la heri.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Unakuita nani ndugu yangu?
Naitwa Chazi Ruge.
Kwenye sherehe kama hivi ni kitu gani ambacho hasa unakuwa unaangalia? Mapambo, unaangalia labda tu chakula ama unamwangalia bi harusi alivyopendeza ama utamwangalia MC, yani kitu gani ambacho hasa unafuatilia unapendelea?
Well, naangalia mapambo, ukumbi ukishapendeza, kila kitu kinaenda sawa. Pia naangalia keki, kama mimi pia ni mpika keki na keki ya leo nimeiandaa mimi, The Magic Oven.
Jamani, mbona usemi toka mwanzo?
Yes. Mimi ndo niliyeandaa keki ya leo ya bi harusi wetu. Naitwa Ana Maria wa The Magic Oven, tunapatikana Msasani. Kwa hiyo vya muhimu naangalia ukumbi umekaaje, keki yetu imeendaje, ni nzuri inaendana na ukumbi.
Ukumbi, kala ukumbi.
Vile vile kitu kingine muhimu pia MC. MC asipokuwa mzuri sherehe haiwezi kuwa nzuri. So ni vitu vya muhimu sana ambavyo naviangalia: mapambo, keki, MC. The rest vinajipanga.
Kwenye sherehe kama ya leo tuseme send off unafanya bei gani?
Well, bei zetu zinaanzia kuanzia 700,000 na kuendelea, depend na ukubwa wa keki na design ambao mteja amechagua.
Amechagua mwenyewe.
Yeah, pia vile tuna
Ya kwamba kumbe design anakuwa so mpambaji mwenyewe anakuwa na design anakuwa anachagua mwenyewe.
Well, inategemea una namna tofauti. Mteja anaweza akwambia mi bajeti yangu ni hii, ukamshauri kutokana na bajeti yake, au akamwambia mimi nataka kitu fulani fulani na fulani, then ukamshauri kutokana na kitu unachokihitaji, bajeti yako inaweza kawa kiasi fulani.
Tumalize na hii, katika utengenezaji wa keki, labda tuseme kitu gani ambacho hasa kinakuwa kina matumizi makubwa hata ya fedha labda kwenye kuandaa?
Well, huwa ina depend na ingredients ambazo unazitumia. Yeah, inategemea, let's say wewe unatumia, let's say labda butter. Butter ni expensive, kwa lazima quality ya keki yako iwe nzuri. Mapambo ambao pia unatumia, ambao utaamua kumdesignia mteja, pia anaweza akaleta gharama.
Gharama kubwa.
Yes.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Habari yako?
Salama, mzima,
Mzima? Natumai hujaolewa kabisa.
sijaolewa kabisa
Una mpenzi ama huna mpenzi?
nina mpenzi.
Upo naye? Hivi tuseme kuwa mkweli, wakati bwana mkubwa anaanza kukufuata, ulimzungusha kwa kipindi gani? Labda kwa sababu watoto wa kike wanafanya kama makusudi vile kuzungusha
Kama mwezi mmoja hivi.
mwezi tu hivi, hapo ukasema acha nimpe nafasi. Mwanamke anatumia njia gani ili kumkataa mwanamume ama kumkubalia? Ni nini ambacho hasa anakuwa anaangalia? Hebu tupe experience.
Kuangalia kwa maana
Labda mkaka fulani na approach, inawezekana wakaka zaidi ya wanne wanamuapproach wote kwa wakati mmoja. Sasa kumkubalia mmoja na kuwakatalia wengine, anatumia vigezo gani mwenyewe? Tuseme anaangalia hasa, anakuwa anaangalia nini?
mi nitaangalia moyo wangu umempenda nani, kwa sababu moyo unampenda mtu mmoja,
Na sio ile pale kwamba
sio wote wanne.
ukawa na mpenzi wako, huyo mpenzi wako unampenda kweli kweli, lakini ana tabia sana za kupiga, yani ana mkono mwepesi, jambo kidogo tu kofi, jambo kidogo tu, yani kupiga sana. Unaweza kudumu naye kwa muda gani?
Nitadumu naye kadri Mungu atakavyonijalia. Nikishindwa basi.
Na vipigo hivyo hivyo.
Inategemea sasa vipigo. Nitajitahidi kucontrol vipigo. Mwenye sipendi kupigwa.
Hebu lishe. Basi maneno huwa naumba, tunamaliza. Toa neno lako la baraka la kumbariki Esther katika maisha yake ya ndoa anaendea.
Namwombea Mwenyezi Mungu aibariki ndoa yake, aibariki familia yake, akapata watoto wengi wengi wengi, basi akadumu kwenye ndoa yake milele.
Unaposema mwenzako apate watoto wengi na wewe unaye hata mmoja.
Mimi ninaye.
Eti anaitwa nani? Mpe Charlotte mwanao.
Ian. Anaitwa Ian.
Mwambie nakupenda.
Nampenda sana mwanangu popote alipo.
Asante sana. Mambo mzima, umependeza.
Safi, habari? Mzima kabisa. Nashukuru.
Hivi ukakutana na mtu amekusifia umependeza, ni kitu gani ambacho hasa utafikiria?
Kuna cha kufikiria tena? Si unasema asante.
Labda mbona kama huyu ananipiga?
Unapigwa na nini sasa?
Yaani kama hujiamini.
Hapana.
Sawa, turudi. Hivi katika usiku wa Esther hii, unawezekana hauna ukaribu naye ama una ukaribu naye, lakini maneno yanaumba. Toa neno lako la baraka la kumbariki Esther kwenye maisha yake ya ndoa anaendea.
Okay. Esther namtakia kila laheri. Esther ni anti yangu, ananiita anti.
Asante DJ.
Namtakia kila laheri katika maisha yake mapya ya ndoa, mtangulize Mungu, achape kazi.
Wapendwa wanafamilia, ndugu
Umeolewa?
Ndio.
zetu, marafiki, wageni
Umeshaolewa? Hivi
Miaka 6 sasa.
waalikwa, mabibi na mabwana,
miaka 6 ya ndoa.
6.
Hivi mpaka kudumu miaka 6, tuseme ni nini ambacho hasa umepitia?
tumsifu Yesu Kristo.
Panda shuka nyingi, lakini tuseme hizi ziko kidogo zinateteresha, lakini tume stable.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wetu, tunataka kuwapokea wakwe zetu.
Tuambie panda shuka.
Of course kuna kupanda na kushuka ndio, lakini ukisimama na Mungu na ukiwa unajielewa unachokifanya, mambo yanaenda.
Niombe kamati ya maandalizi, kamati ya mapokezi, mwenyekiti, niandaliwe wakwe ili
Mungu
Mambo yanaenda.
tuwakaribishe.
yupo na anafanya kazi.
Basi mwambie mume wangu nakupenda.
Natumai kabisa wakwe zetu sasa wako
Asante.
Mwambie nakupenda mume wangu.
tayari kuungana na sisi.
Nakupenda mume wangu.
Mimi tena?
Mume wangu.